Ishara hizi tatu zinathibitisha kuwa wewe ni mwonaji, the seer. Watu wengi sana miongoni mwa wewe ambao unanisikia muda huu wamepatiwa neema hii kubwa, ila hawajapata uelewa juu ya mambo haya yanaendaendaje. Ninaposema kwa habari ya kuwa mwonaji, sizungumzii eti lazima uwe mchungaji, lazima uwe mtume, lazima uwe mwalimu. No, hii ni neema pekee ambayo Mungu anaiachilia juu ya mtu ili awe mwonaji kwa mission maalum, kwa kusudi maalum. Huenda ikawa umewekwa kuwa mwonaji kwa sababu ya ukoo wako, familia yako, taifa lako, kanisa kwa ujumla. Muda mwingine unakuwa ni mwonaji kwa ajili yako binafsi ili adui asije akakushinda. Sasa hii lazima uelewe kwamba waonaji wote ni manabii, lakini sio kila nabii anaweza kuwa ni mwonaji. Narudia tena, waonaji wote ni manabii, lakini sio kila nabii ni mwonaji. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 29:29 Biblia inatuambia, basi habari za mfalme Daudi mwanzo hadi mwisho angali zimeandikwa katika kumbukumbu za Samueli mwonaji, na katika kumbukumbu za Nathani nabii, na katika kumbukumbu za Gadi mwonaji. Unaona hapa yametajwa majina matatu, lakini jina moja la Nathan limebeba nafasi ya unabii na jina lingine la Gadi limebeba mwonaji. Samueli naye akiwa amebeba nafasi ya kuwa yeye ni mwonaji. Wangekuwa wote ni manabii, Biblia ingesema ni manabii, na wangekuwa wote ni waonaji, Biblia isingetowekea utofauti kati yao. Ili nieleweke mbele zako sasa, lazima nikufundishe kwanza uelewe tofauti iliyopo kati ya nabii na mwonaji. Na kabla sijafika huko, unaweza kushiriki kuhubiri pamoja na mimi kwa kushare ujumbe huu ili na wengine waweze kujifunza maarifa haya mazuri ambayo Mungu ametupatia. Lakini kingine pia, Mungu amenisemesha kwa habari ya kufungua group ambalo ni madhabahu ya kuomba juu ya mwaka 2025. Tunafahamu umri unaenda, majira yanazidi kubadilika, tuko na mahitaji mengi sana. Wengine tunahitaji watoto, wengine tunahitaji ndoa, wengine kazi, wengine ni afya zetu zimekuwa na magonjwa muda mrefu, na miaka imezidi kwenda, siku zimepita. Lakini tukamsihi Bwana pia katika mwaka huu asije akatuache. Kwa hiyo tuna maombi ya mwaka uliokubaliwa na Bwana. Kabla hatujaingia huo mwaka, lazima tuwekeze maombi, kwa sababu tutafika mwaka huo tumeingia, tutapenda kwamba mwaka huo tuweze kupata mavuno. Asikudanganye mtu, hauwezi ukavuna mahali ambako hujapanda. Lazima tupate muda wa kupanda kwanza kwa maombi, ili mwaka huo uwe na matokeo makubwa. Ukiwa serious na maombi hayo, unaweza ukaandika namba yako hapa chini kwenye comment, alafu utaunganishwa kwenye hiyo group ya maombi, au chukua namba zangu za simu unazoziona hapo, ingia WhatsApp, alafu andika neno niunge, tuma hapo kwenye hiyo namba, basi utaunganishwa kwenye group hilo na tutaanza mafundisho rasmi ya namna ya kufunga na namna ya kuyaleta mahitaji na namna ya kuyapeleka mahitaji mbele za Bwana. Amen. Majina yangu ni Pastor Philip Mbasha, lakini majira haya acha niweke tofauti kati ya nabii na mwonaji. Kitabu cha Isaya 29 mstari wa 10, Isaya anatuambia, kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Hapa tunaona manabii wamefumbwa macho yao, lakini waonaji wenyewe wamefunikwa vichwa vyao. Tofauti gani hapa ipo? Kumbe nabii anaweza kuwa ni mdogo kwa mwonaji. Mwonaji yeye ana kichwa kizima, ila nabii ana macho. Kwa nabii anaweza kutumia macho yake kupokea taarifa ya kimungu, ila mwonaji anaweza akatumia macho, kwa sababu kichwa kimebeba vitu vyote. Anaweza kutumia macho, anaweza kutumia masikio, anaweza kutumia akili yake ambayo ni ufahamu Mungu aliweka kwake. Anaweza akatumia hata ulimi wake ukatamka kitu na kikaleta radha ya kitu kinachotakiwa kutokea. Huyu mwonaji anakuwa ni mkuu zaidi kwa sababu ana milango mingi ya ufahamu au upokeaji taarifa katika ulimwengu wa roho kuliko nabii. Nabii anaweza akawa na njia mbili za kupokea unabii, yamkini kwa macho yake, yamkini kwa kusikia sauti. Lakini huyu mwonaji yeye anakuwa kidogo ni baba yake, yani yeye kidogo, yeye anakuwa ni amezidi katika swala zima la kuona. Na hii ni ishara ya kwanza kuthibitisha kuwa wewe ni mwonaji. Ishara hii ya kwanza, mwili wako kupokea taarifa, mwili wako kupokea taarifa ya hali ya kiroho katika eneo fulani. Unaweza ukafika tu kwenye eneo kwa mara ya kwanza, umekanyaga kwenye ile eneo, unasikia moyo wako unakuwa na huzuni sana. Unaenda mahali ni kanisa, umeingia, unasikia kusinzia, unachoka kupita kawaida. Huko umekaa mahali unaona roho yako inasikia kulia.
Sasa lile eneo ambalo umekanyaga kwa mara ya kwanza, ni Roho wa Mungu anakuwa anazungumza na wewe kama muonaji, anakulinganishia hali ya maeneo ya pale, watu wanaishi katika hali gani. Ukiona unasikia kulia, inamaanisha kuna watu kwenye ule mji wana vilio vingi, japo unaweza ukaona wanacheka. Ukifika mahali hata kama ni kanisani umeingia, unaona ni pagumu, sio kawaida, inamaanisha ni Mungu wewe ni muonaji, Mungu amekuamini, anakuonyesha, anakutembeza kwenye ulimwengu wa roho kwamba mahali hapa ni kweli, lakini watu hao wanasumbuliwa na roho inayowafanya washindwe kuomba, washindwe kububujika mbele za Bwana, washindwe kunyenyekea, washindwe kujihudhurisha mbele za Bwana. Kwa ile hali ya mwili wako kupata taarifa kwenye hilo eneo ambalo umelikanyaga kwa mara ya kwanza, yamkini ni shamba unanunua, ni nyumba umeingia kwa mara ya kwanza. Ukifika tu hapo, hiyo taarifa unayoipata ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuthibitishia kwamba wewe ni muonaji. Ujue Yeremia alifika kwenye mahali fulani, ni nchi amekanyaga tu kwa mara ya kwanza. Yeremia akalia sana. Yeremia akajisikia kilio sio cha kawaida, akatoka machozi kwa ajili ya ile ardhi ya pale. Na imeandikwa kwenye Yeremia 8:9-10. Kuna mahali nilienda, niliitwa kwa ajili ya kumwombea mama mmoja. Alikuwa ni mgonjwa takriban miaka 4, alikuwa hajiwezi kabisa. Nilipofika pale, ilikuwa ni nyumba ya kitajiri, wako na maisha mazuri sana. Unaingia ndani ya nyumba, unapokelewa, walinzi wapo. Ni nyumba nzuri sana, ni watu ambao kwa kweli wamebarikiwa, wana fedha. Ila mimi nilipofika kwenye lile eneo, nimeitwa mtumishi wa Mungu nikamwombee mama aliyekuwa akiumwa miaka 4. Nimeingia kwenye nyumba mahali mama amelazwa kitandani, yani kule kule kitandani chumbani kwake ni chumba. Sisi tumezoea kwamba mtu akiwa anaumwa sana anapelekwa hospitali, ila kule kule wenyewe wana mitungi ya oksijeni, wana kitanda kizuri kina vibrate chenyewe, kina kila kitu. Nilipofika pale, nilivyomtazama tu mama kwa macho yangu, nilisikia kichefuchefu sio cha hali ya kawaida. Kichefuchefu kilitibuka ndani ya mwili wangu. Nikiangalia hakuna mazingira kwamba tuseme ni pachafu, hakuna kitu chochote ambacho kinanisababisha nisikie kichefuchefu. Nikawauliza, jamani, msalani wapi? Wakanionyesha. Hapo sijaanza hata kufanya maombi. Nilipoingia kule nikatapika sana. Nikamwambia, sasa Mungu umenileta ili nije niombee mtu huyu, alafu naanza kutapika tena. Ni kitu gani hichi unanionyesha? Nilipomaliza nikajiosha vizuri, nikafresh pale vizuri, nikatoka. Nilipotoka nimefika pale na muangalia yule mama, nikaona mama ngozi yake imeshabadilika, amekuwa kama rangi ya njano. Mama haongei, yuko kitandani. Lakini ndani mwangu sasa ndo nikaanza kupata maarifa. Nikasema, kwa nini sasa Mungu naombea kitu gani? Sikupata majibu kwa muda huo kwamba niombee kitu gani, maana sijui hata asili ya yule mama. Ila nikasema tu, mama, chochote walichokulisha ninakuamuru kuanzia sasa hivi ukitapike. Wakati naomba vile, nikasikia yule mama akaanza kujigogoa kama anataka kutapika. Akafanya hivyo kwa dakika kadhaa akatulia. Sasa na wakati akitulia, na mimi pia namhurumia yule mama kwa sababu hali yake nimeona sio nzuri sana. Naona asije akaanza hapa kutumia nguvu nyingi angali yuko na hali sio nzuri kimwili. Ila nikawa nasikia msukumo tena na nitamke kwamba yule mama aendelee kutapika. Nikatamka, nikatamka. Baadaye mama alikuja akatapika vitu ambavyo vimefungamana kama mifuko ya sandalusi zile, ila ndani yake ikiwa imebeba na mabonge ya damu yaliyogandaganda. Nilipoomba nikamaliza, yule mama hakuinuka muda huo, mimi nikaondoka. Nikamwambia mimi naenda. Wakasema basi tunashukuru sana, mimi nikaondoka. Zilipopita siku 2 wakanipigia simu wakaniambia, mtumishi wa Mungu uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Wakaniambia tunashukuru Mungu, mama alikuwa hawezi kula chochote, ila sasa hivi mama yetu anakula, na leo hii tunavyoongea hivi na wewe ametoka kula na matunda, amekula na chakula. Nikamwambia utukufu kwa Mungu. Na hiyo nataka nikuonyeshe vile Mungu anaweza kukuonyesha taarifa ya mazingira ya mahali ulipokanyaga kwa mara ya kwanza. Sasa pale mimi nilipewa taarifa kwa habari ya kutapika, ndio kumbe ilikuwa ni password ya kumfungulia yule mama mahali amefungwa kwa muda mrefu. Ishara ya pili, Mungu anakupatia mzigo wa maombi. Yaani hauwezi kuwa muonaji, labda kama muonaji wa mizimu. Mtu ambaye anaenda kuomba sana mara kwa mara, hiyo ni ishara pia kuwa ndani yake kuna roho ya uonaji. Kwa sababu kadri unavyomfuata Mungu, Mungu anakuamini, anakufunulia yaliyo sirini, anakupa tenda ya kuendelea wewe kuwa karibu na yeye, anakujuza mambo ambayo wengine hawakustahili kujuzwa. Siri za Mungu huwapatia watu wake, siri za Mungu huzifunua kwa watu wake. Ukiwa una kia msukumo wa kuomba sana, ninakwambia 99% lazima utaanza kuonyeshwa vitu ambavyo kwa hali ya kawaida ya kimwili na hujawaza, hujafikiri, Lakini vyenyewe vitatokea kwa sababu tayari uko connected na Mungu. Kitabu cha Luka 19:17, Biblia inasema, akawaambia, vyema, mtumwa mwema, kwa vile alivyokuwa mwaminifu katika lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Huyo anapewa mamlaka juu ya miji 10 kwa sababu tu ni muombaji. Unaweza ukawa ni muombaji tu, Mungu anaamua akupe kuona. Kwa hiyo unakuwa ni muonaji, unaenda kuonyeshwa vitu vilivyofanyika madhabahu kipindi hicho, enzi za mkoloni, watu wanatafuta uhuru, lakini wewe Mungu anakupeleka huko kwa sababu amesha kuamini. Ulikuwa mwaminifu kwa kidogo, uliomba kidogo. Kwa Mungu alipokuamini vizuri kwa kuomba, ndipo Mungu akaamua aachilie hiyo neema kwako, uende ukaimiliki nchi. Leo hii unaweza ukawa ni mshirika kabisa, yani sio mchungaji, lakini Mungu anakuonyesha mambo ya nchi mpaka mwenyewe unashangaa imekuwaje tena kwenye nchi. Ni kwa sababu Mungu ameshaona wewe ndiye muonaji, na muonaji ana mamlaka ya kuapiza, mamlaka ya kuhukumu, mamlaka ya kufunga. Kwa hiyo ukiwa muonaji umewekwa kwenye hilo eneo na umekwisha kuviona vitu kwenye ulimwengu wa roho, basi amini kwamba una nguvu ya kutenda jambo fulani na likawa. Ishara ya tatu, hii hubebwa na ndoto ambazo ukiziota tu huwa zinatimia na zinatokea kabisa. Mathayo 1:20, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hii ni ndoto. Yusufu ndo anatokewa kwenye ndoto na malaika anamwambia hivyo. Ukiwa ni mtu ambaye ni muonaji kwa njia ya ndoto, Mungu atakuamini kwenye hilo eneo, atakupatia ndoto hata ya mtu usiyemjua, haukumfikiria, haukumuwaza, haumjui, lakini utamuotea vile ilivyo, na baadaye utakuja kuona yale vile ulivyoota kwenye ndoto yanakuja live kwenye mwili. Hii tunaona wakati mke wa Pilato ameota ndoto na ile ndoto ikamtesa usiku kucha, alifadhaika, hakulala. Mume wake ambaye ndo mfalme Pilato anataka kumhukumu Yesu, akamwambia hapana, nimeota kwenye ndoto, usimtende ubaya, mtu huyu ni mwema sana, hastahili kuuawa. Unaona, mke wa Pilato alikuwa hamjui Yesu, hana ukaribu na Yesu, hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Yeye alikuwa ni mama wa kwenye ufalme. Kwa hata akitoka anatoka na mabodyguard, analindwa, lakini anapewa taarifa za mtu asiyemfahamu. Unaweza ukaelewa hapa hichi ninachozungumza. Kuna ndoto Mungu anakuamini, anakupatia, na ile ndoto ukiipuuza au haujaipuuza, lakini yenyewe inakuja kutimia kama ilivyo. Ukishaona ndoto nyingi kwako zinatimia, hata kama umeota ndoto 70 kwa usiku mmoja, kwa mchana mmoja, maana wengine kila ukifumba jicho ukifumbua ndoto imekuja. Usijichoke, ni Mungu amekuamini kwenye hii nafasi ya kwamba wewe ni mwonaji. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu, ukashare na ukalike na ukacomment pia. Usikose pia mafundisho na miendelezo mbalimbali ya fasili za ndoto.